Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake tukufu alishangazwa na yule sahaba ambaye alimpiga mke wake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda akashtakiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema maneno ambayo karne 14 yanafaa kuandikwa kwa maji ya dhahabu. Ya'mid ahadukum, anakusudia mmoja wenu, fayajlidu mraatahu, anampiga mijeledi, anampiga bakora mke wake, jalda alabd, kama vile anavyompiga mtumwa, falaallahu yudaji'uha min akhiri yaumihi, lakini mtu huyu huyu aliofanya matendo haya huenda mwisho jioni akataka kumkumbatia tena mke wake. Taban hawezi kumkumbatia tu hivi, atamwomba radhi, atamnunulia kizawadi, atamnunulia nini, amridhishe, alafu anamkumbatia kwa mapenzi. Mtume anashangaa, itakuwaje mtu ambaye amemtandika mke wake mchana au asubuhi, halafu usiku anamkumbatia? Inawezekana vipi? Unyama huu na mapenzi haya mbona havifanani? Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lan yadriba khiyarakum, na utakuta wale ambao ni magentlemen miongoni mwenu hawawezi kuwapiga wake zao. Magentlemen hawawezi kuwapiga wake zao. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, haya ndio mafundisho ya dini yetu tukufu ya Uislamu.